Juzi nilikuwa nyumba Lamu, nikawaambia vijana pale jeti pale pwani baharini, wale mabeach boy, nikamwambia nyumbani kwenu mtoto ule mpumbavu ndiye anapendwa sana na mamake.
Na mamake.
Kila nyumba ule mtoto lile halifai ndio lapendwa sana, Lile kichwa ngumu ndio Allah, mama anampenda zaidi.
Kichwa gumu.
Basi na Allah, inna Allaha yuhibbu tawabi almutatahhirin.
wa yuhibbu
Rudi kwa Allah, utakuwa mpenzi. Huyu mkosaji utakuwa kipenzi, licha ya kuwa mtiifu, utakuwa ni kipenzi cha Allah tabaraka.
Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia yule mama aliyempoteza mtoto wake, kisha akampata.
Naam, bila shaka, Kauliza, huyu aweza mtumbukiza mwanawe motoni? Wakasema la. Akamwambia basi Allahu arhamu bina
biibadi min hadhihi al-umma ar-radhi' li walad
walidati ala waladi, huruma yake ni kubwa zaidi.
Bal subhanallah. Bal shekhana, kuna mmoja katika wanachuoni asema, lau siku ya Kiyama nitakuwa ni mwenye kupewa option nichague ni nani atakaye ni hukumu, mama yangu au Allah tabaraka wa taala, nitamchagua Allah.
Bali mbedui yule alimuuliza Ibn Abbas, siku ya Kiyama hakimu ni nani? Akaambia ni Allah. Akasema najaut, kama ni Allah nimeokoka. Kwa nini? Akaambia ndiye muumba wangu na hakuna anayedhalilisha chake, ataninusuru Allah